Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni taarifa mbaya kutokana na tukio ambalo limeweza kumkumba seneta wa kaunti ya Busia, Mheshimiwa Okiya Omtatah. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na jinsi ambavyo kenyans.co.ke wameweza kuchapisha na kupeperusha taarifa hii kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, wameweza kueleza kisa cha kusikitisha ambacho kimeweza kumkumba Mheshimiwa Okiya Omtatah. Mapema leo hii, seneta wa Busia Okiya Omtatah ameweza kuvamiwa na watu wasioweza kujulikana katika nyumba yake huko kaunti ya Busia. Ila habari njema ni kwamba Okiya Omtatah, kutokana na baadhi ya ulinzi wa kibinafsi aliokuwa nao, hajaweza kuumia popote pale, bali imeweza kubainika kwamba ameweza kuelekea katika kituo cha polisi cha karibu kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu tukio aliloweza kulishuhudia mapema leo hii katika boma lake huko Busia. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.